Mwisho, Rayvanny Vanny Boy ameamua kumwomba msamaha mrembo Tanasha Donna Oketch aliyekuwa shemeji yake. Tunasema aliyekuwa shemeji yake kwa sababu sasa hivi bado tuko njia panda, story bado haijabalance kwa sababu Diamond Platnumz bado hajatamka chochote kile kuhusiana na kuvunjika kwa penzi lake na Tanasha Donna Oketch. Lakini kwa Tanasha Donna Oketch yeye kabisa tayari anaonyesha kwamba hamtaki tena Diamond kutokana na jumbe mbalimbali ambazo alikuwa anaziposti kwenye Insta story, lakini pia alizokuwa akiziposti kule Twitter. Sasa Rayvanny Vanny Boy bwana, Tanasha Donna Oketch ni kama vile shemeji yake, au sio? Na juzi juzi hapa niweza kukuletea story ambazo design kama zilikuwa zinamhusu Rayvanny Vanny Boy kwamba yeye anaonekana kufurahishwa na kitendo cha Tanasha Donna Oketch kuachana na Diamond. Manake naye amejiunga na wale wapambe wale wa Mbeya ambao wanaitwa sasa hivi ni wasariti wa Tanasha, wakina Aristote pamoja na Juma Lokole, au sio? Sasa Rayvanny yeye kupitia ukurasa wake wa Facebook, taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa ni kwamba kule Facebook Rayvanny kwenye page yake ameenda akaandika jumbe mbili za kumkejeli na kumdhihaki Tanasha Donna Oketch. Mara kwanza aliposti ujumbe ambao unasema kwamba aliweka bendera Tanzania, Kenya na Uganda, alafu akasema asanteni kwa watoto. Manake Tanzania wamewakilishwa na Hamisa Mobetto, Uganda Zarina Hassan na Kenya Tanasha Donna Oketch. Alafu wote kwa pamoja akasema asanteni kwa watoto. Akasema kwamba nadhani imebaki zamu ya Rwanda na Burundi, tumalizane na East Africa. Ujumbe mwingine unasema kwamba oho, poreni bwana, nasikia tayari kimeshawakuta, imebaki Rwanda na Burundi, tumalizane na East Africa, au sio? Sasa kwa namna moja au nyingine, hizo jumbe pale juu zilionyesha kwamba zimepostiwa kwenye page ya Facebook ya Rayvanny Vanny Boy. Kitu ambacho sasa hivi kimetokea ni kwamba Rayvanny bwana, baada ya kuona hizo jumbe zinaonekana kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, ikabidi jana tusanue kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram rasmi na kusema kwamba jamani, naombeni tuheshimiane, naombeni muheshimu jina langu. Na hizo jumbe ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii sio zangu, sikuziandika mimi, na anadai kwamba ile akaunti sio ya kwake binafsi, waga tumie Facebook. Anasema kwamba tusichafuliane majina kwa taarifa ambazo ni za uongo. Kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba Rayvanny kaamua kumwomba msamaha kwa kukanusha, au sio? Maanake ameamua kumwomba msamaha Tanasha Donna Oketch kwa kukanusha kwamba zile taarifa ambazo zinaonekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii sio za kweli. Tanasha Donna Oketch mpaka sasa hivi kitu ambacho amekijibu ni kwamba amekaa tu kimya, kwa sababu ameshajua wanafiki wake ni wengi sana. Kwa hiyo hata kama labda ujiteteni vipi na vipi, lakini hautopata yani manake unaona kwamba wasanii wote wa pale WCB wote Tanasha Donna Oketch kawa follow na wameramba block. Kwa manake hata mtu kama ujiteteje, manake Tanasha Donna Oketch hawezi tena kurudisha nyuma urafiki wake. So unajua hapa Tanzania ameshaona wanafiki ni wengi, hasa wale ambao walikuwa karibu naye. Na issue kama za mashemeji hizi ni kwamba watu wanavyodai Tanasha Donna Oketch aliamua kuwa block na kuunfollow watu wote kwa sababu mashemeji wanajua kwamba brother anachepuka, au sio? Ya, wanajua kabisa kwamba bro anachepuka na dem fulani au anachepuka na mwanamke fulani, anachepuka na binti fulani, lakini wanashindwa kumwambia Tanasha Donna Oketch. Kwao aliwaona na wenyewe tu ni manafiki, wanafiki wale wale, au sio? Kwa sababu wanatembea na Diamond Platnumz kila siku, kila sehemu wako naye, lakini wakirudi nyumbani shemeji, shemeji, shemeji. So unajua zile ya hizo ndo nature ya wanaume. Yani kubali ukatae, hiyo ndo nature ya wanaume. Wanaume waga tunafichiana. Vile vile unaweza ukawa na rafiki yako wa kike, we kama mwanamke, na unajua kabisa kwamba yule rafiki yako ana mtu wake, lakini ukienda kwa mtu wake humwambii kwamba bwana ye, huyu rafiki yangu anatoka na mtu fulani, bali unamwambia shemeji, shemeji. Yani unafiki upo, au sio? Ya, unafiki upo, na hisi ndo kitu ambacho Tanasha Donna Oketch aliona hawa watu hawanifai katika maisha yangu, hawa watu hawafai hata kuwa karibu yangu kwa sababu ni wanafiki. Wanafiki si kwamba wale ambao wanakusema tu vibaya, bali pia wale ambao wanakufichia mabaya kwa mtu ambaye upo naye karibu, kama vile mpenzi wako nini, mtu anamfichia mabaya na kukuita first sijui ni nini, wewe ndo kila kitu, wewe ndo sijui nini, mama watoto, lakini kumbe anajua ukweli wote na hakwambii, au sio?
Mtu kama Aristote wengi, wengi sana asiva wanamuita Yuda, wanamuita sijui nani, kwa sababu alionekana kuzungumza maneno ambayo ni ya kashifa kwa Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi sana, kwa sababu maneno ambayo alikuwa anatoa Aristote kwa Tanasha sifa kemkem na ukaribu wa Aristote pamoja na Tanasha, alafu watu wanakuja kumwona Aristote leo amekuwa mstari wa mbele kusema kwamba Diamond Platnumz atamke tu kwamba mimi bwana na Tanasha Donna Oketch ndo basi aone. Maana yake ni kwamba Aristote mwenyewe kajiandaa kumuonesha Tanasha, au sio? Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na familia ya WCB, lakini pia wamekuwa ni wanafiki kwa Tanasha. Mbosso ni mwanamuziki ambaye kidogo aingiliagi sana masuala ya bro wake, lakini wapo karibu na Diamond, au sio? Ya na Tanasha Donna Oketch anajua mchango wa Mbosso kwenye muziki wake, lakini yote na yote amelamba broko na amelamba ni fall. Kwa sababu ni kwamba yeye pia atakuwa anajua kitu ambacho kinaendelea kati ya Diamond na maybe na michepuko yake, lakini Mbosso pia hataki kumwambia. Wakina Esma Platnumz, lakini pia Mama Dangote wenyewe sasa ndo ndugu zake kabisa na Diamond. Kwa hiyo kama ndugu yao ambaye ni muhusika mwenyewe wa tukio Diamond Platnumz kalamba ni broke na amelamba ni fall, wenyewe ni wanani wasilambe. Na unakumbuka zile skendo ambazo zilikuwa zinaongeleongelewa sana pale nyuma kwamba Tanasha Donna Oketch yupo katika mgogoro fulani hivi na Mama Dangote, wengine pia wakasema kwamba hapatani na Esma. Kwa hiyo hizo skendo maybe zilikuwa ni za kweli kwa sababu block ziliwaanzia wenyewe, au sio? Manake blocks ziliwaanzia wenyewe, manake Esma Platnumz ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kulamba ni follow, alafu baadaye akalamba block, alafu akaja Mama Dangote. Tanasha Donna Oketch si mtu wa mchezo bwana, anaonekana kabisa kwamba design kama ana hasira moyoni mwake. Chukulia ukikumbuka pia zile jumbe ambazo alizipost jana kwenye Twitter, ni jumbe fulani hivi ambazo zinaonyesha kabisa kwamba Tanasha hayuko vizuri, Tanasha ana stress. Aliposti jumbe kama 7 hivi na zote nishakuletea kwa haraka haraka. Ni kuna ule ujumbe ambao aliposti, anasema kwamba talaka si kitu kibaya, lakini kitu kibaya ni kuishi kwenye ndoa ambayo haina furaha. Talaka si kitu kibaya, bali kitu kibaya ni kuishi kwenye ndoa ambayo haina furaha. Kuwafundisha watoto vitu vibaya kuhusiana na mapenzi, manake watoto wanakuwa wanajua kabisa baba na mama hawapatani. Kwa hiyo hata wenyewe maybe kwenye maisha yao wanakuja kutopatana na wapenzi wao na ndugu zao na nini. So unajua tena kwa anasema talaka sio kitu kibaya, bali kitu kibaya ni kuishi kwenye ndoa isiyokuwa na furaha, kuwafundisha watoto vitu vibaya kuhusiana na mapenzi. Akasema kwamba talaka haijawahi kuwa mtu. Mwingine anasema kwamba mtoto wangu ndo kila kitu katika maisha yangu, yani mtoto wangu ndo kila kitu nilicho nacho kwenye maisha yangu. Kuna nyingine anasema kwamba hii hapa hivi imenisaidia mimi kuwa peke yangu, japo mwanzo ilikuwa ni ngumu. Manake kuachana na Diamond Platnumz kidogo imemsaidia yeye kuwa alone, na hapo mwanzo japo ilikuwa ni ngumu kwamba ataweza kweli kufanya hicho kitu, au sio? Ya, kuna nyingine anasema kwamba waga anajutia kwenye vitu ambavyo amevifanya na waga ajutii kwenye vitu ambavyo hajavifanya. Aise, mimi ni sio mwongeaji sana, dropisha comment yako hapo chini kuhusiana na msamaha ambao aliomba au ambao ameomba Rayvanny Vanny Boy kwa Tanasha Donna Oketch, na unasemaje kuhusiana na ukanushi wa hizi taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii za Rayvanny kwamba atumie Facebook, au sio? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.